Na tukiachana na hayo, tuzamie hili ambapo mzozo unaonekana kutokota kuhusiana na umiliki wa ardhi uliopo karibu na chuo cha wanajeshi cha RTS mjini Eldoret na ile ya Kenya Ordnance Factory of Kenya. Vilevile kipande hicho cha ardhi cha ekari 1579 katika eneo la Maili kimekuwa kiazi moto kwa miaka mingi. Kwa upande mmoja, wakulima wa ushirika na wakulima wa Leseru Tebeson wanashikilia kuwa wana hatimiliki ya ardhi hiyo. Kwa upande mwingine, KDF kupitia stakabadhi zao walizonazo wakidai kuwa pia ni yao.
Watu wanasiasa hapa Uasin Gishu, siwezi kusema majina, wanajijua, wakashambulia sisi. Hii titles wanasema hatukupata kwa njia ya haki, na tulipata kwa njia ya haki kwa sababu katika ministry huwezi kupatiwa namba naitwa IR number 194560. Hiyo ni kama ID, ni kama kipande ya title.
The society has no problem with its implementation. The only problem is that the society has to be considered in the way it has to be implemented. And also for His Excellency to implement that goal of a city in Eldoret there on the land, it needs Leseru to sign off on the consent. And also Leseru has to merge both with the, and the Leseru has no problem merging with the government to find a solution on that part of the parcel.